Hapa tumekuja kuweza kumuuliza yeye ameyapokea vipi matokeo kichapo cha bao 4-3 dhidi ya klabu ya ENPPI ya pale nchini Misri. Imemshushia mnyama kichapo akiwa kule pre-season. Uchebe, mambo vipi?
Mambo namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Karibuni katika kijiwe chetu cha kahawa. Tuko hapa maeneo ya mkuu wa mkoa, kijiwe bora kabisa na ni kijiwe ambacho kinatoa wachambuzi wengi. Ndugu yangu hapa alitoka hapa Samuel katoka hapa, Samsimba katoka hapa hapa, kina Jabiri ndio ndo wazazi, Jabiri ndio mzazi, Uchebe Online, kina Jibii, kina wachungaji wote unawaona wamezaliwa katika kijiwe hichi.
Okay, ENPPI imemshushia mnyama kipigo cha bao 4-3. Kipigo hichi pengine umekipokea, na tuanzie hapo.
Mimi nimekipokea kawaida kwa sababu ukiangalia, unajua watu mnazungumza juu juu tu lakini hamchambui. Umeelewa eh? Hamchambui. Unajua kuna wasemaji, kuna baadhi ya wasemaji wa timu chiriku. Ndio maana sisi huwa hatuongei ongei sana kuleta mambo yetu huku Tanzania sasa hivi. Kwa sababu kuna wasemaji wao ni chiriku tu wanaongea ongea huko. Ile timu kwanza nikwambie, wao ndio wameomba mechi ya kirafiki. Ile timu ENPPI, umeona eh? Jana ilikuwa inatimiza miaka 40 tangu ianzishwe. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa ile timu. Umeona? Wakaona kuna timu bora imekuja hapa Cairo baada ya kutoka Al Masry imekuja Cairo. Katika kumbukumbu zetu za kuzaliwa tuialike Simba Sports Club ili kufanya nao mechi, kucheza nao mechi, kuangalia baadhi ya wachezaji wetu wapya na Simba tutahimili vipi vishindo. Lakini ukiangalia ile timu katika Misri inashika nafasi ya tano. Yaani nafasi ya tano ya Misri ni ya sita ni sawa na bingwa wa Tanzania.
Ni sawa?
Na bingwa wa Tanzania.
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani ukimchukua timu inayoshika nafasi ya sita pale Misri ni sawa sawa na timu inayochukua ubingwa Tanzania.
Ni sawa sawa na Young Africans ambayo imechukua ubingwa Tanzania.
Ni sawa sawa na Yanga. Umeelewa? Sasa tumeenda kucheza nayo nyumbani kwao katika ardhi ya kwao. Tumefungwa goli 3-4. Umeelewa? Sasa kama mfano leo hii tuko katika michuano ya kimataifa, tumefungwa goli 3-4 pale. Wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe unaonaje hapo? Yaani wewe unaonaje hapo?
Wao mmeridhika na kipigo hiki?
Kipigo ni kizuri, yaani kipigo ni kizuri. Kama tumecheza katika michuano ya shirikisho tukafungwa na Al Masry goli 2-0, tukaja hapa na sisi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukashinda goli 2-0, tukaenda kwenye mkwaju wa penalty, tukaenda nusu finali.
Mbona sasa klabu haijaweka wazi wanachama na mashabiki kuwa ya kwamba imepokea kipigo cha bao 4-3?
Wewe umepata wapi?
Kwenye peji rasmi ya EIPPI.
Ilikuwaje mpaka ukafunua huko? Yaani kwa ulijuaje wewe mpaka ukafunua huko?
Yaani tumeshapata taarifa ya kwamba mnyama ameunguruma huko.
Taarifa zimetolewa na Simba ndugu yangu.
Wapi?
Wewe si ndio maana ukapata hizo taarifa?
Taarifa zimetolewa na Simba?
Kapekue kwenye, mbona vile wengine upekui? Mbona hujapekua Wydad Casablanca? Mbona hujapekua Al Masry? Mbona hujapekua Ulijuaje kama Simba anacheza na yule?
Kwa sababu hawajacheza na Simba.
Ina maana hizi taarifa amezitoa Simba. Yaani nyinyi unajua mnataka kumpa yule chiriku wa Yanga aongee zaidi, umeelewa? Lakini Simba wametoa taarifa na matokeo kufungwa hizi 3-4 si matokeo mabaya, kwa sababu hata ukiangalia wale wachezaji umeona waliocheza 11 kipindi cha kwanza, 11 kipindi cha pili, lakini pia ni wachezaji ambao unajua kuna wachezaji watatu kule wa Simba B wamekwenda, mmoja anavaa jezi namba mgongoni utakuta jezi namba 20 na mmoja na jezi namba 36.
Kwanza Uchebe, kabla hujakwenda mbali, Simba imeposti wapi matokeo hayo?
Katika kurasa zao nyingine hizi ndogo ndogo, kuna kurasa nyingi za Facebook, kwenye kurasa ya Facebook, Instagram ipo, umeona ile app Simba.
Wewe umeona?
Mimi nimeona, ndio maana nimekwambia, si mpaka nimekwambia ile timu imeshika nafasi ya sita kule, lakini ile timu ilikuwa inaadhimisha, umeona, miaka 40 ya kuzaa. Wewe ulikuwa unajua hilo? Sasa mimi nimejua wapi kama sio kwenye peji ya Simba ndugu yangu?
Mbona kama mwamba ngoma vutia upande wako?
Sio mwamba, matukio si umeyapata? Kwa shida nini?
Umepata kwenye peji ya klabu ambayo imecheza nayo na si Simba.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Umeona? Peji ya Simba hii hapa. Simba Sports Club. Sasa unataka peji ipi sasa ndugu yangu? Umeelewa? Kwa hiyo tuache maneno maneno. Tuangalie mchezo kama alivyoongea ndugu yangu. Simba imeenda kule kwenye pre-season. Tumecheza mechi ya kwanza tumeshinda goli 2-0. Tumecheza mechi ya pili, timu tuliocheza nayo unaiona kabisa ni timu ya ushindani, inacheza ligi kuu ya Misri, sio ligi kuu ya Rwanda ndugu yangu. Umeelewa? Ligi kuu ya Misri ambayo kwa Afrika Ni namba moja, umeona katika hiyo ligi. Kwa hiyo ukiangalia unacheza na timu ambayo imeshacheza na Wydad Casablanca, nani ishacheza na Al Masry, imecheza na Zamalek, imecheza na Al Ahly. Kwa hiyo unaiangalia ni timu ambayo
Kwa hiyo mmefungwa na timu bora.
Tumefungwa na timu bora. Siwezi kusema kama ni timu dhaifu, ni timu bora kwa sababu hata hapa Tanzania utakuta bingwa kafungwa na timu ambayo inawania kushuka daraja. Kwa hiyo kwa sababu tumefungwa na timu ambayo inashiriki michuano ya ligi kuu ya Misri, mimi sioni kuna shida, isipokuwa nachokiona ni mwendelezo wa pre-season yetu na ni mwendelezo wa kuwaona vijana wetu, kocha Fadlu Davids ili aanze na mfumo gani na aanze na wachezaji gani, kwa sababu ukiangalia wachezaji waliokuwepo pale Simba, yani hata mimi mwenyewe kichwa kinaniuma, umpange nani umweke nani benchi, umeona ukimwangalia Salum Mwalimu amekuja, watu wanabeza, amekuja ametolewa kwa mkopo Wydad Casablanca, amekuja Simba Sports Club, lakini watu hawajui.
Mwalimu kaongezeka.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, Salum Mwalimu alichukuliwa na Wydad Casablanca, ameenda kucheza mpaka kombe la dunia la vilabu. Leo hii Wydad Casablanca hawako katika michuano ya kimataifa. Umeelewa? Hawako klabu bingwa, hawako shirikisho. Wydad Casablanca. Simba wako katika klabu bingwa. Simba wana jambo lao, michuano ya klabu bingwa. Wanataka wakachukue kombe la klabu bingwa. Wanaona kuna mali pale inaelea elea. Umeona? Yuko katika timu kubwa, umeelewa? Na alafu timu ambayo haishiriki michuano yoyote. Kwa nini tusiende kuchukua kwa mkopo mwaka mmoja ili akatufikishe pale tunapohitaji? Lakini watu wanabeza eti Salum Mwalimu kafeli. Yule hajafeli. Na ndio maana yule Wydad Casablanca hawakumwachia hivi hivyo, wamesema huyu tunatoa kwa mkopo tu, yani kama vile kwenda kuwazima mali. Yani silaha ipo imewekwa tu, haitumike.
Mnaenda kuazima.
Sio vibaya ndugu yangu. Wewe umeiona silaha, unaweza ukaenda kaua adui. Yani silaha moja unaua adui 100. Na hapo imekaa tu ndani. Kwa nini usiende kuchukua kuiazima?
Mmepita nayo shwa.
Tumeichukua imekuja hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza la kujifariji sisi mashabiki wa Tanzania, ni jambo ambalo tuwapongeze viongozi wetu, lakini pia hela iliyotoka kwa Mo kwenda mpaka Wydad Casablanca wamehitaji ni hela ambayo unaenda waliofanyia usajili Yanga Sports Club, wachezaji wote 10 waliokuja msimu huu, hela iliyomtoa tu pale kwa mkopo Wydad Casablanca yule Mwalimu Salum, umeona kuja pale Simba kucheza, ni hela ambayo ni ya usajili wa Yanga wachezaji wote waliokuja msimu huu.
Umepokeaje taarifa ambayo inahusisha chama cha siasa Chadema wakiandikia barua FIFA kupelekea malalamiko ama shtaka ambalo inasemekana Young Africans imejihusisha na siasa, kwa maana ile kauli ya Engineer Hersi imewapendeza Young Africans kuchangia milioni 100 kupeleka katika chama tawala kwa maana ya CCM. Ili limekaa vipi sasa?
Mimi niwaambie tu baadhi ya wenye viti wa vyama vingine kama Kafu, ACT Wazalendo, Chauma, sijui UDPP, vyote wakakate rufaa.
Wakafanyaje?
Wakakate rufaa.
Kuhusu nini?
Kwa sababu hawa wote ni wanachama wa Yanga baadhi yao. Kuna wengine ni ST ni mwanachama wa Yanga, mwingine UDP mwanachama wa Yanga, mwingine Chauma ni mwanachama wa Yanga. Mimi nampongeza Chadema kwa kujitokeza mbele kuona mali pesa za wanachama wa Yanga zinaharibiwa.
Kwa hiyo unahamasisha na vyama vingine vijitokeze.
Wakapeleke kesi mahakamani. Unajua leo alofanya engineer ni utumbo. Yani haiwezekani rais duniani akawa yani bogus kama engineer. Yani hakuna, haijai kutokea hata rais wakawa awe kwa sababu huku yani engineer mara ya kwanza anakwenda kuchukua fomu Yanga anasemaje? Mimi nimeacha kazi GSM. Yani sasa hizi nataka niitumikie Yanga Afrika. Juzi anasemaje pale mbele ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Mimi natumikia taasisi mbili, GSM na Yanga. Yeye mwenyewe kwa maneno yake, natumikia taasisi hizi mbili, GSM na Yanga. Wakati huku mwanzo kashawaambia hawa vyura kama mimi nimeacha kazi GSM. Umeona? Pale juzi anakwambia mimi natumikia taasisi hizi mbili. Taasisi ya kwanza ambayo naiongoza mimi inachangia bilioni 10. Taasisi ya pili ambayo ni Yanga inachangia milioni 100. Sasa wewe rais huyo kweli, na ndio maana hata ubunge hapati yule, kwa sababu hata Mama Samia kashamuona hamna kitu mule.
Lakini Uchebe, pengine kutembelea kwenye peji za Young Africans walitolea ufafanuzi juu ya hiki ambacho kinapigiwa kelele.
Ufafanuzi gani wakati mtu umemsikia live ndugu yangu?
Wanasema pesa ile imetoka kwenye taasisi ya GSM Foundation.
Hakuna. Na hata kuna mtu alipita hapa, yani kama mfano hata kama Yanga wamechangia pengine kwenye hospitali, wamechangia pengine kituo cha watoto yatima, hiyo si tatizo, kwa sababu unapokwenda kuchangia watoto yatima, mimi leo naongea hapa, Kesho pengine mwanangu naye anaweza kawa ni yatima, hilo sio tatizo, lakini unaenda kuchangia kwenye siasa ambayo mimi ndani ya Yanga pengine ni Chadema, ndani ya Yanga mimi ni ST. Sasa unaenda kumpa adui yangu silaha, umeona? Kwa hiyo alichokifanya injinia na Yanga yake ni kosa la jinai.
Uchebe, mimi nikushukuru sana na imani ujumbe umefika.
Asante.
Asante sana.